يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Ittabiu ahsana ma unzila ilaikum, fanyeni, fatisheni yale mazuri ya Qur'ani, ya sunna za Mtume, yale matendo yaliokuwa mema ya kufunga, ya kudumisha kwenye sala, wakadha wakadha, ndio mazuri haya yafateni. Min qabli an yatiyakumul adhabu baghtatan wa antum la tash'urun, kabla adhabu haijawafikieni ile ya ghafla. Unatoka nyumbani, unawaga watoto, unafika mjini kule dukani, sokoni, kadha kadha, unakutana na mauti yako njia yako, hujui unafia wapi. Sasa Allah anasema kabla ule mlango wa ghafla haujakuta wewe, hakikisha kwamba unafanya kheri, kuwekeza kwa ajili ya mustakbal wa mbele yako. Lakini kama ukufanya vile, Allah anasema antakula nafsun, mtu sasa hapo yuko kwenye ghafla, kwenye usingizi mzito, nafsi wakati wa roho itasema ya hasarata ala ma faradtu fi jambillah wa in kuntu la minas sakhirin, ole wangu, majuto ninayo leo makubwa, mtihani mkubwa unanikuta leo katika hali ambayo Mola wangu ananitoa roho yangu. Wakati ule nilikuwa naambiwa maneno haya, nilikuwa siyachukulii kama maanani, na mwanga nani anayeniambia huyu ana nafasi gani katika jamii, huyu naye anasemaje? Nilikuwa siyachukulii uzito wote. Majuto yangu leo kwa yale ambayo nyuma nilikuwa nayafanyia mchezo. Au taqul law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin, au nafsi nasema ole wangu leo, ya Rabbi, lau kama utanipa hidayah yako, taufiki ya kuniongoza kwa muda mchache huu, na mimi angalau nikawa miongoni mwa waja waliokuwa wema wacha Mungu. Lakini jambo hilo haliwezekani. Au taqul law anna li qarratan fa akuna minal muhsinin, au ewe Mola wangu nicheleweshe angalau sekunde mbili au tatu, nitubie kwa makosa niliyoyafanya, ili mimi niwe miongoni mwa waja wako wema, nirejee kwa Allah, nitubie, utoe roho yangu ukiwa radhi na mimi ya Rabbi. Allah anamjibu kupitia kwa malaika, bala kad jaatka ayati, zilikuijia aya nyingi, mafundisho mengi, khutba mbalimbali, darsa mbalimbali, ishara mbalimbali zilikuijia, fakadhabta biha, lakini ulizikadhibisha, ukaziona hazina umuhimu. Umuhimu wako we maisha, lazima niwe busy, nipate mali, na mimi ni watoto wangu wasome, wawe wazuri, angalau wawe manager kadha, almuhimu na mimi nijenge kadha. Kadhabta biha. Lakini si hivyo tu, wastakbarta, lakini ukawa na kibri, ukaona ya nini, acha maisha yaende, toba iko mbele, hakuna tatizo. Wastakbarta, lakini wakunta minal kadhibin, wakunta minal kafirin, wakunta minal khasirin. Haya yote ndugu zangu ni yananihusu mimi au wewe ambao tunasikia kila siku mawaidha na maneno mbalimbali, lakini Allah anasema wa yawmal qiyama, na siku ya kiyama, tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhahum muswadda, utaona wale ambao waliokadhibisha aya za Allah, hadithi za Mtume, alama za kumtambua Allah, utawaona watu hawa siku ya kiyama nyuso zao zimepigwa alama ya adhabu ya weusi. Alaysa fi jahannam mathwa lilmutakabbirin, haikuwa jahannam mafikio ya watu waliokuwa wabaya, watu waliokuwa madhalim, watu ambao wako mbali na Mola wao.
وسلم.